Waga tu pale bwana, tutakuwa na maandamano barabara fulani.
Kuwajulisha tu.
Sasa kule kwingine hatutaki.
Mm.
Alafu sasa ndo unakuta unakuja unaambiwa bwana, alafu kuna by the way kuna point ya Abu Muhammad nimekumbuka akisema kuhusiana na hizi sheria ni sheria iko, ni katiba ambayo ilipitishwa na Wakenya 2010 kwamba kuna haki ya Wakenya kuelezea kutoridhishwa kwao na serikali iliyoko mamlakani kwa kupitia mifumo hiyo ya maandamano, lakini yawe ni amani, yawe ni amani.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mm. Mm. Ya amani. Mm. Mm.
Muhimu ni ile amani. Sasa huku kukosekana kwa ile amani na kuharibiwa biashara na ajira pia zikaingia, kwa sababu kuna watu pia kuna mmoja by the way, kama uliona ili trend sana Mombasa, alifutwa kazi akaambiwa wewe nimekuona kwenye maandamano.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Yule muuzaji gari.
Musa baka akaambiwa wewe ulikuwa kwenye maandamano, nilikuona kabisa video yako ulikuwa mbele mbele, kwa hivyo unatuharibia sifa.
Mhm. Mm. Mm. Unatuharibia sifa.
Kwa hivyo mimi nishakutimia. Si unaona pale ajira imefanya nini?
Naam. Imeharibika.
Imeharibika ajira kwa yule mtu kwa sababu ya maandamano.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwa ni 53 dakika zimeshakatika baada ya saa 5, ni muda mwafaka.
Mhm.
Naona tayari ndugu zetu kutoka chumba cha habari kule cha Dira kikiongozwa na mzee mzima Hamis Abdallah mwenyewe aka Bwana Harusi, ndio wameanza kutupungia mikono wakisema kwamba haya tayari bwana, na sisi hatuna inda wala tadi, tuanze kulikunja jamvi letu hili taratibu kabla ya kukwaruzana na chumba hicho cha Dira.
Mhm. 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 Naam. Naam, naam. Mi langu ninasema tu wale kama haitakuwa necessary kwako kufika pale CBD, kama unajua huendi kufanya peaceful demonstration ama haikulazimu kukua pale, basi usiende pale. Jifikirie wewe mwenyewe kibinafsi, fikiria maisha yako, sio lazima uende pale.
Kwa wale ambao wanaandamana kuonyesha kutoridhishwa kwao na jinsi serikali inavyotenda kazi, kuna mbinu nyingi sana ambazo mnaweza kutumia. Huu ni ujumbe kwenu na tizameni, jifunzeni tu, angalia kwa Bangladesh kuliendaje, walifanyaje na wakafanikiwa.
Mhm. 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 Mhm.
Huenda na nyinyi mkitumia mbinu zile mambo yakawa baraste, biashara zikaendelea, ajira zisiharibike za wenzenu, kwa sababu after all, narudia tena, hao Gen Z si malaika kutoka mbinguni.
Mm.
Hao Gen Z si majini wala shetani kutoka misituni na baharini.
Mm.
Ni watoto ambao walizaliwa na hawa hawa ambao tuwazungumzia, ni wazazi wenu, ni ndugu zenu, wakubwa zenu wa milenia.
Mhm.
Ni wakati tu ndio ulipishana pale, na kila jambo ni wakati, na kuna sababu kwa nini wewe ulizaliwa wakati huu ukaitwa Gen Z, mwingine akaitwa milenia, mwingine sasa hii anaitwa sijui X, pengine kuna Q, walio hatujafika huko.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo hizi ni sababu Mungu anazijua yeye Mungu peke yake. Kwa hivyo tufanye mambo, tuende na sheria na tukumbuke ya kwamba ajira na biashara siku zote ndio uti wa mgongo mkuu wa uchumi na ni maisha haswa kwa Wakenya wengi sana, ndio tegemeo lao kutokana na hali vile zilivyo.
Mm. Mm. Mhm.
Hakuna kazi za kuandikwa za maofisi wala serikali. Kwa hivyo mara nyingi biashara inakuja kwenye ajira.
Ndio tegemeo. Mhm.
Kutoka kwangu mtu mzima, kipindi kingine cha ajira na biashara juma lijalo, siku ya Jumanne wasaa kama wa leo tuliokuwa nawe pamoja.
Mhm.